Tunaelekea kutazama taarifa nyingine zinazojiri huko mitandaoni, zinazogonga vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na anaenda kuungana na Ali Bakari kwa sasa ili tukasikie na tukaone kile ambacho kinajiri kwenye taarifa hizo. Ali, mambo vipi? Uko shwari? Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajua Afrika Kusini?
Yes. Afrika Kusini timu au raia?
Eh?
Afrika Kusini ni timu ama raia wa Afrika Kusini?
Unajua Afrika Kusini?
Swali limekuwa kubwa sana. Labda hebu lenga, ulikuwa unataka kumaanisha nini hapo? Usije kaniingiza kwenye mtego wako.
Sasa nikikaa hapa nitakubana. Unaonaje nikirudi nikaa kwenye kiti?
Yes.
Utakuwa vizuri?
Hamna shida.
Kweli?
Na tutakuwa tunawasiliana vizuri tu mimi na wewe.
Sawa.
Mimi na wewe bwana, udugu wetu haujaanzia hapa bwana.
Maana mwili wangu na mwili wako ni vitu viwili tofauti. Hebu niambie kitu gani ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kwanza kabisa kabla tu hatujaonesha hapa nikwambie tu Mangasole Edward. Juzi na jana kulikuwa kuna mechi mbili za NBC Premier League. Lakini kiukweli mechi ya jana ilizungumzwa sana. Yani kabla, yani kuanzia asubuhi mpaka muda wa mechi.
Okay.
Yani ilizungumzwa sana. Na ilizungumzwa sana kutokana na tambo za wasemaji wa hizo timu mbili. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, lakini afisa habari wa Tabora United huyo ni Christina Mwagala. Waliipamba hii mechi. Lakini sio hivyo tu, Tabora United wenyewe pia kwa yale ambayo waliyafanya nyuma huko yalipelekea kuifanya mechi hii kuzungumzwa sana. Kwa hivyo niseme tu ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea Tabora kilikuwa ni mali kwa watu wa online.
Okay.
Yes. Kwa hivyo twende moja kwa moja tuangazie yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Yes, na tunaanzia hapo hapo kile ambacho ameamka nacho Ahmed Ally. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, anasema kileleni sio kwa kila timu. Sentensi fupi kabisa lakini imekamilika.
Wamewahi kufika.
Yes, unafahamu kwamba juzi Young Africans baada ya kupeleka kipigo kwa Kagera Sugar walikaa kileleni, lakini ilikuwa ni kwa saa zenye kuhesabika. Baada ya Simba Sports jana kupeleka kipigo cha goli 3-0 kwa Tabora United, Simba wamerejea kileleni, na ndio maana Ahmed Ally anasema kileleni sio kwa kila timu, lakini ni pointi moja tu ndio tofauti hapo. Yeah.
Hivyo alitafuta sana kwa Man City.
Okay.
Miezi minne walikuwa wanatafuta pointi kwa Man City, lakini Man City bado yuko juu, hapo wajomba anaitafuta pointi moja.
moja Sawa. Lakini tukienda katika ukurasa wa Simba Sports ambao jana ndio walichukua pointi 3 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, wenyewe wameamka asubuhi wakasema wiki imeanza na shangwe. Bila shaka mashabiki wa Simba sio watakuwa wameshaamka huko na kazini sijui wameingia kwa staili gani, lakini wachezaji wao ndivyo walivyomaliza hivyo katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Na kama ulikuwa hujabahatika kuutazama mchezo huu wa jana, hakika dimba la Ali Hassan Mwinyi lilitapika.
Lilijaa.
Lilijaa pomoni.
Kama nyuki wanavyojaa kwenye mzinga.
Vile vile. Ya kabisa. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Christina Mwagala. Amesemaje? Anasema siku mbaya kazini, tujipange na mchezo unaokuja. Yes, hayo ni maneno ambayo baada ya kupokea kipigo cha goli 3 bila kutarajia, sijui kama waliziota hizi goli 3.
Kwa haraka haraka nadhani ni mchezo ambao hakuna hata mtu ambaye alitegemea kwamba unaweza kuwa mwepesi kupatikana goli 3 hizo Simba, yes.
Goli 3. Leonel Ateba bwana.
Leonel Ateba Mbida pamoja na Shomari Kapombe.
Kapombe.
Yes.
Yes, au unataka kusema neno hapo Michael Yera? Sawa, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine.
Kwani Christina kutoa ahadi yoyote?
Yeye mwenyewe hakutoa ahadi. Huenda labda
kama ile ya Singida.
Labda alichungulia.
Afu ahadi yenyewe angemtolea nani?
Angekuwa amejichanganya sana. Sawa, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa bodi ya ligi kuu, wenyewe wanajiita ligi kuu. Hii ni TPLB, bodi ya ligi kuu Tanzania. Leo hii wametuwekea takwimu zile za wafungaji bora, na bado juu, pamoja na kwamba Singida Black Stars haijacheza, lakini Elvis Rupia bado ipo juu pale akiwa na goli 8. Anaifuata ni Clement Mzize, Ahwa, Leonel Ateba, wote wana magoli 7-7, lakini Selemani Mwalimu ana goli 6, magoli 6, Pacome Zouzoua ana magoli 6, Prince Dube ana magoli 5, Edgar William huyo wa Fountain Gate ana magoli 5, lakini Peter Lwasa kutoka Kagera Sugar naye ana magoli 5. Hao ni wachezaji wa kuanzia magoli 5 mpaka 8. Usije kauliza mchezo.
Naona Watanzania wanne, lakini wageni pia wapo watano hapo katika orodha hiyo. Si mbaya.
Sawa sawa. Sawa, sio mbaya.
Fountain Gate wameingiza wachezaji wawili.
Yes.
Simba wawili, Young Africans watatu, Singida Black Stars mmoja.
Bwana. Na Kagera Sugar nao wamechomoza hapo.
Na Kagera mmoja.
Kwa hivyo ni jambo la faraja kwa Watanzania kuonekana hapo.
Ya, sana.
Linatia moyo, eh?
Sana, sana.
Sawa. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone. Bwana, jana unafahamu katika English Premier League, ama unaweza kusema ligi kuu ya England pale, Manchester City walikutana na kipigo ambacho sijui na wenyewe kama walikiwaza kabla ya mchezo, lakini Ally Kamwe ametia utani kidogo hapa akasema Manchester City waambiwe hiyo mambo sio mageni, wanasema hayo mambo sio mageni, wasijinyonge bure. Na emoji za kucheka hapo 5-1, sijui zilitokea wapi ama
Yanga nao ashawahi kumkanda mtu 5-1.
Hapa hapa nchini Tanzania.
Hapa hapa. Muda si mrefu.
Ali mbona jisaulisha?
Mambo ni mengi.
Nadhani ndicho hali ambacho amejaribu kufananisha, yes.
Ndio alichokuwa anamaanisha hapa. Kwamba lilishawahi kutokea hapa nchini.
Wewe.
Sawa, sawa. Hayo ni Ally Kamwe akikumbushia yale yaliyotokea jana. Kama yanahusiana na Tanzania basi tumwachie mwenyewe. Sasa bwana, Singida Black Stars wameonyesha kidogo ufahari. Unajua ya kwamba tarehe 7 mwezi huu wa pili na wenyewe watarejea katika dimba la Liti. Wakasema ya kwamba hii post wameiweka katika ukurasa wao rasmi wa Instagram. Wanasema ni namna ambavyo wachezaji wao wageni walivyokaribishwa kukagua uwanja ama dimba lile la CCM Liti linalopatikana pale Singida mjini, ambao tarehe 7 mwezi huu wa pili watakuwa pale na mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, Kagera Sugar wanatoka kucheza na Yanga afu wanakwenda na Singida.
Hapa wanawasili
Wanawasili uwanjani pale hao wachezaji. Labda tutazame kidogo tu.
Kwa hiyo hapa kila mtu ana usafiri wake, sio?
Kila mchezaji aliingia kuonyesha ufahari kidogo. Ufahari kidogo.
Okay, sawa.
Yes, wakiingia uwanjani kutazama dimba lile.
Wako vizuri.
Au Singida Black Stars bwana.
Wako vizuri. Nawaza ungekuwa wewe na timu yako mnaingia uwanjani hapo zingejaa MC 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 MC. MC si unazijua?
Unamaanisha vile vyombo vya moto vinavyotumia matairi matatu au mawili?
Yes, MC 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 DY zingekuwa nyingi.
Basi nirejeshe matangazo kwako Mangasole Edward. Simeona tumefanya vizuri tu.
Shukrani sana Ali.
Mimi nimesimama hapa na wewe umekaa. Ndio ukubwa wa hii studio bwana.
Nashukuru sana kwa taarifa zako za mtandaoni.
Sawa sawa.
Na sasa hivi tunaenda kuungana na Eileen Haule. Unajua naye ana taarifa nyingi na ni kama zako.
Sawa sawa.
Bila shaka atakuwa yuko tayari.
Basi mimi ngoja niondoke.
Asante.
Haya.
Naam, hizi ni taarifa za mitandaoni ambazo umezisikia pia kutoka kwa Ali Bakari. Tumeangazia mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni, lakini pia kikubwa ni kuhusiana na mchezo kati ya Simba dhidi ya Tabora, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, umezungumzwa kwa kina na mengine mengi ambayo pia umepata kuyasikia hapo. Manchester City na wenyewe kipigo chao cha magoli 5-1 kikamuibua Ally Kamwe huko mtandaoni, na mwenyewe akaweza kuandika kitu kuhusiana na ushindi ambao Arsenal ulivuna kwenda kwa Manchester City.